Na Yanga hii ambayo inaweza ikakufunga bila mkwaju wa penalty, inaweza ikakufunga bila mtu kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo discipline bora ya Pamba kucheza na Young Africans, cha kwanza lazima waheshimu ubora wa Yanga.
Mambo vipi?
Shwari shwari shwari.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah, shwari.
Kesho mchezo mwingine, Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Pamba Jiji wakiwa nyumbani. Tutazame mchezo wa namna gani?
Nachoweza ukisema ni kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwa ubora na sio uzoefu. Unaweza ukawa mzoefu afu sio bora. Kwa hiyo ninachoweza kukiona mimi, wakati ambao ni mbaya zaidi kwa Pamba kukutana na Yanga hii ambayo inaweza ikakufunga bila mkwaju wa penalty, inaweza ikakufunga bila mtu kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo discipline bora ya Pamba kucheza na Young Africans, cha kwanza lazima waheshimu ubora wa Yanga na kucheza kama timu namba mbili, kwa maana kwamba kuwa na shabaha ya mashambulizi ya kushtukiza. Yaani itakuwa mtu wa hofu ni sema Yanga preparation yao si kimekwenda kimerudi. Ubora wa Yanga unajulikana kila siku. Labda itokee kwamba wameamka na siku mbaya kazini, lakini kiuhalisia ninaiona ni mechi ambayo ni nyepesi kwa Young Africans, tofauti na mechi ambayo tulishuhudia Pamba ilipocheza na Simba, yakaonekana mengi, wengine kuingia mpaka kwenye pichi, viongozi ambao wahusiki kuingilia kati, lakini kitendo cha mkuu wa mkoa wa Mwanza kususa hii game kama kukaa pembeni, ndo ameilainisha game. Mtanda ameilainisha game pakubwa kabisa. Kwa unaona kabisa ni mechi ambayo ni maelezo kina Dube kwenda kufanya kile ambacho wameonekana kukifanya kwenye mechi za ligi kuu. Kwa haina ugumu wowote hii mechi, licha kuwa naheshimu dakika 90, lakini ubora wa Young Africans unakwenda kuamua game kwa Young Africans, kwa sababu kitendo cha Young Africa kufungwa na Pamba, binadamu kang'ata mbwa mjini.
Kitendo cha
Pamba kuifunga Young Africans, binadamu ameng'ata mbwa, lakini mbwa kung'ata binadamu ni jambo la kawaida.
Hapo hapo kwa mkuu wa mkoa kujitoa kwenye gemu ya Simba, ilionekana alileta vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza kwenda kuzuia mazoezi ya Simba, lakini kuelekea gemu ya Young Africans mkuu wa mkoa akajitenga, au ana kinasaba na Young Africans ndio maana akajiondoa.
Kwanza ukweli usiofichika, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda, mimi namheshimu, lakini hakuna ambaye ajui mahaba yake na Young Africans.
Kwa mahaba ndio
Yule ni mwanachama wa Young Africa, ni kindakindaki wa Young Africa, lakini sina hakika kwamba alihusika kwenye kuzuia mazoezi ya Simba kwa sababu mimi sikuwepo Mwanza, lakini kwa hiki ambacho amekifanya ni maigizo tu, kwa maana kwamba najiweka kando. Hapana.
Inasemekana kwamba mwenyekiti wa klabu ya Pamba ni shabiki wa Simba, ndio maana mkuu wa mkoa akajiweka pembeni, kawaachia wana Simba washughulikie mechi dhidi ya Yanga.
Na ndio maana nasema yale ni maigizo tu, kwani mkuu wa mkoa huo mwenyekiti wa Pamba na mkuu wa mkoa nani mwenye final say?
Mkuu wa mkoa.
Sasa walipata vizuri. Sasa haya ni maigizo tu ambayo yanaendelea. Uhakika wa Young Africans kushinda ni mkubwa zaidi kuliko Pamba kushinda kwa mazingira ya nchi yetu. Uhakika wa Pamba kushindwa ni mkubwa zaidi, uhakika wa Yanga kushinda ni mkubwa zaidi.
AMBOKILE, Pamba na Young Africans mdhamini wao ni GSM. Kuelekea mchezo huu tutegemeeni kwamba itakuwa ni rahisi kwa Yanga kwa sababu mdhamini ni GSM.
Kwanza niseme kitu kimoja, Pamba hawajazuiliwa kutafuta mdhamini mwingine mwenye kuja kuweka pesa tofauti na ya GSM. Mimi sitaki kuamini kwenye hilo. Yaani kama una ubora wa kikosi chako unaweza ukaifunga Young Africans, wala hakuna shida. Unanipata vizuri? Lakini sitaki kuamini kwamba GSM kwa sababu ni mdhamini wa Pamba basi Young Africans inakwenda kukutana na Kitonga. Kitonga cha Yanga ni ubora wake kukutana na Pamba. Hivyo unataka kuniambia kuna mchezaji ambaye anamfikia Pacome Zouzoua Pamba?
Hakuna.
Sasa hivi kweli tucheke tu akili ya kawaida. Na wale wote ambao wanachukua udhamini wa GSM, si ndio? Maana yake timu zao mbovu.
Timu zao
ni mbovu. Unanipata vizuri? Yaani unamchukia GSM wakati timu huna.
Kwa unamaanisha kwamba Simba ndio wanaongeza kwa kumchukia.
Wewe ndio umewataja sasa.
Mimi sijataja Simba kama wanachukia. Ile imesema wale wote wanaochukia udhamini wa GSM timu zao ni mbovu. Yaani mimi katika kitu ninachokiamini ni kitu kimoja tu. Urafiki wa Yanga na Singida Black Stars. Yaani huo mimi ndio naamini ni urafiki kweli. Yaani ambao siwezi kuupinga hata. Yaani wale ni watu ambao ni kama wanandoa basi wameshibana vibaya mno. Unanipata vizuri? Yaani katika uhusiano wa Singida Black Stars na Young Africans, huo mimi siwezi kuukataa. Ninasema kweli ule ni uhusiano wa watu ambao wameshibana. Umenipata vizuri? Lakini huko kwingineko kila mtu anajua ubora wa Singida, wachezaji waliokuwa nao. Licha kuwa ile timu inajichanganya yenyewe yani. Yaani haijui nini inataka. Yaani imekuwa na mahaba kupitiliza.
Kwa hiyo Singida wana mahaba kupitiliza.
Yaani ushaambiwa kwamba mwanaume ukimpenda atakuonyesha unavyotaka. Mwanamke ukimpenda atakuonyesha unavyotaka. Ndo haya hapa. Yaani Singida kama ingekuwa inajitambua kweli, hii timu ingekuwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi.
Ingemshusha Simba.
Nakwambia,